Mgombea ubunge Ojambi Masaburi amenifurahisha sana. Baba yake marehemu Didas alikuwa mwenzangu sana, alikuwa mwenyekiti wetu wa vijana hapa Dar es Salaam, baadaye akaja kuwa meya, na wakati wote tulikuwa pamoja. Mwaka 1995 nilipojaribu kutafuta uteuzi ndani ya CCM kuwa mgombea wa urais, kura zilipokuwa hazikutosha, lakini unajua wakati ule hapakuwepo na lile sharti la kupata kura zaidi ya nusu. Niliongoza raundi ya kwanza, wakasema lazima turudie tupate raundi ya pili ili apatikane mtu atakayepata zaidi ya nusu ya kura. Mmoja wa wajumbe wa mkutano mkuu aliyesimama na kuhoji kwa nguvu sana kusema, kwa nini mmebadili sheria za mchezo katikati ya mechi, alikuwa Didas Masaburi. Lakini busara ikatumia, utulivu ukapatikana, tukaendelea. Kwa hiyo mjue kwa kiasi gani baba yake amekuwa mwenzangu sana. Na hata pale nilipokwenda kuunga mkono, yeye alikuwa mmoja hapo, akasema tunakuheshimu sana, lakini wewe ulitakiwa kabla ya kuunga mkono ungerudi kwenye timu yetu hii utuambie, halafu sisi tutoe tamko rasmi kwamba tunamuunga mkono Mzee Mkapa. Nikamwambia hiyo ishapita, tuangalie yanayokuja. Lakini yeye ameonyesha uhodari, ameeleza vizuri sana hali ya jimbo la Kivule. Lakini amefanya hivyo kwa sababu amekuwa diwani kwa miaka 10, amekuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa miaka 8. Anayajua mengi. Huyu mkimchagua kuwa mbunge hahitaji muda kuanza kujifunza. Huyu anaanza ile akishatangazwa amekuwa mbunge, siku hiyo hiyo anaanza kazi, kwa sababu anajua kila kitu kinacholihusu jimbo hili. Kwa Kiingereza wanasema he will hit the ground running, kwamba atatua anakimbia, sio atue anatambaa halafu ajifunze kusimama, ajifunze kutembea. Miaka 5 ishaisha. Huyu akitua tu anaendelea na kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, mmepata jembe, mbunge wa uhakika atakayesukuma mbele maendeleo ya jimbo letu. Anaijua fika hali ya mkoa ya jimbo, anazijua changamoto zake, amekuwa anashughulika nazo na amekuwa anayataja hayo maeneo moja baada ya jingine. Alikuwa ananiambia lakini orodha hii ndefu, niseme wewe, niambia sema, ndio wakati wako, lazima uwathibitishie hao watu kwamba unatosha. Na kwa maelezo aliyoyatoa, jamani, kama mtahangaika kwenda kufanya majaribio kwa mtu mwingine, haya. Lakini ndugu zangu, sumu haionjwi. Msijaribu kwenda kuionja sumu.
Nyie tayari tunda lililoiva lipo, unaliacha unakwenda kusema basi mimi nakwenda kusubiri nende nikayapopoe mabichi yaliyoko mtini. Kwa hiyo tumchague Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumchague Ojambi Masaburi, mbunge wa jimbo la Kivule. Tuwachague madiwani wale sita wa kata, majina na sahau, kata ya Kivule, Msongola, Mzinga, Kitunda, Majohe na Kipunguni. Sasa nataka nimkabidhi rasmi ilani ya uchaguzi Mheshimiwa Ojambi. Tarehe 29 Oktoba tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Tujitokeze kwa wingi kushawishi na wenzetu nao, unayemfikia, unayemfikania, mshawishi ajitokeze aende akapige kura. Na hii ndio kazi sasa kwa CCM kujipanga katika ngazi zile za chini, matawi na mashina, kuhakikisha kwamba wanachama wao na wananchi wanakwenda kujitokeza kupiga kura.